Kuna milango ile ya kuingia, utakuta mtu pale pale mlangoni tu, tamani mpige ngumi. Unaswali mlangoni, kwa ukipita anakuzuia hivi. Uone misikitini yule anataka kuiba viatu yule. Analeta na ujanja wa kuswali mlangoni. Mlangoni, unajua hapa ndio mapitio ya wenzio, na bado wako wengi nyuma wakuja. Wewe papa tena unajidai kutandika kishali chako. Napita hapo hapo. Na ukinifanyia hivi mimi nakufanyia hivi. Utaratibu kwa sababu umevunja. Sawa? Au mkiwa msukume hivyo. Bwana usiapa mlangoni. Usikae. Kwanza suna kukaa milangoni humo sio sunna. Yaani kupita manafidhi rihi, manafidhi rihi wa manafidhi rijal wa manafidhi khalaik. Sio sunna, utakutana vituko vingi sana kukaa mlangoni. Kwa sababu watu wanapita hapo hapo, majini wanapita na upepo unapita. Kupita sehemu, kukaa sehemu inapopita upepo sio pazuri. Upepo gani unajua unapita hapo? Wa kisulisuli. Kuna mtu kaachia kimondo chake huko kinamtafuta mwingine, wewe umejiweka hapa katikati unaswali. Sasa huyu mshenzi ananichelewesha mimi. Mimi nataka kwenda nirudi saizi. Ndio unakuja hapa msikitini baada ya kusikia darasa hapa. Sisi tunasoma wewe unatukatalia. Sawa? Haya, tunaendelea. Wa anhu, na kutoka kwake Anas, Qala, amesema uqimati salatu, swala ilikimiwa. Fa aqbala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biwajhihi, kisha akatugeukia. Hiyo fa thumma, baada ya iqama, fa, umeelewa? Maana yake pale pale akatugeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam biwajhihi, kwa uso wake. Faqala, akatwambia aqimu sufufakum, sawa? Simamisheni safu zenu, watarasu, na zinyosheni. Fa inni arakum min warai dhahri, kwani hakika mimi nakuoneni mgongoni kwangu, nakuoneni. Mtu akikaa vibaya namuona, sina haja kuzunguka mimi. Rawahu al-Bukhari bilafdhihi wa Muslimun bimaanahu. Hadithi amepokea Imam Bukhari kwa lafdhi lake hivyo, na Muslim amepokea kwa maana hiyo. Kuna ile riwayatul hadithi bil maana kama tunavyosoma kule katika mustalahul hadith. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana haja kugeuka? Mtume akikaa hivi anaona huko. Haya, nani kama Mtume? Wewe unageuka pia na uoni. Yeye mwenyewe kuangalia huko anaona huko. Anaangalia huko anaona huko. Huyo ndo bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukizisema hizi watu wanakasirika. Basi tupe na wewe zako. At least tuziseme seme kidogo. Sisi tunasema Mtume hapa anasema kaeni vizuri huko. Tena kawageukia. Mimi hata kama niko huku naona. Unajua maana yake nini? Naudhika nikimwona mtu kasimama vibaya. Na unanikhalifu. Nyoka, nyosha sawa. Gwaride likae. Sawa? Wa fi riwayatin lil-Bukhari, na katika riwaya ya Bukhari, wa kana ahaduna yulziku mankibahu bimankibi sahibihi, na alikuwa mmoja wetu anagusanisha bega lake kwa bega la mwenziwe. Wa qadamahu biqadamihi, ingia tu jibane huko, na mguu wake kwa mguu wake. Maana yake ilikuwa ile mbambamba. Sawa? Tafuta sehemu tu jichomekee. Sawa? Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake haya, wale maswahaba wakawa na utaratibu sasa, bega kwa bega, mguu kwa lakini sio ile tena mguu kwa mguu mnakanyagana. Kuna watu kwa kuelewa hadithi ukiingia anakukanyaga hivi sawa. Na kuna wale wa kupanua miguu wale, na ile jamaa nayo sio. Ile kama mtu anataka kufanya mazoezi, anataka kucheza karate ile mguu hivi.
Simama msimamo wako mu'tadil kama alivyoumba Mungu. Tena kuna wengine anasema mpaka vidole vielekee kibla hivi. Tunaona mtu miguu yangu kama yangu mimi natembea hivi. Kwa hiyo ananilazimisha kwenye kuswali nikae hivi. Sasa frank si ninachoka mpaka swala inakuisha hivi. Yalikuja mazoezi hayo misikitini. Tuliletewa mazoezi hayo. Na hivi. Hapana. Unakaa katika umbile lako aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mabega yako hayo hayo. Na vipi sawa? Kuelekea kibla ni sio mpaka vidole navyo
Vielekea.
Na kwamba swali kiukakamavu hapa, tupo jeshini. Ukakamavu unaotakiwa hapa ni wa moyo.
Tayeb, tayeb, tayeb.
Ukakamavu wa nini? Wa moyo. Wa moyo na fikra, usione vingine, usisikie vingine. Kuna kipindi kile mimi niko mdogo mdogo yaanzia yale mazoezi. Siku moja nilimchanua mtu hatari. Maana mimi kila akinyosha mimi nabana miguu. Basi mpaka akanyosha hivyo. Tumemaliza baada ya swala akaniambia, wewe kusoma? Nikamwambia sikusoma kabisa. Hili tizi hili. Mimi nimesoma vitu vingi. Hebu simama amini tuone unasimamaje. Ndio tuko darasani. Kawaida tu yani. Simama wewe ndo. Miguu yako umeenda kuangalia miguu yako. Usitege tege. Simama, au funga. Funga sana. Kama ile. Umeona hivyo? Sio tena? Na huko miguu jamaa kaikaje? Imeelekea kibla. Hivi?
Hapana.
Sawa sawa. Okay. Sawa eh? Ilikuja fikira hiyo misikitini tukateswa sana. Ukakamavu ile. Na wengine wagumu wakikugusa na hii. Allahu akbar. Ilikuja geo na vikaanza vikundi vya karate msikitini. Vijana watu judo kweli.
Wajiandaa na mapinduzi.
Hapana. Hamna baria misikitini kwa na mazoezi na nini. Maimamu wote walikuwa na sugu. Na ukimsikia mtu akiinuka, hapana. Hapana, hapana, hapana. Msiwatishe watu jamani. Umeelewa eh? Mazoezi yale. Mazoezi utakwenda gym utafanya mazoezi yako utarudia. Lakini mpaka unaswali kimazoezi mazoezi. Wanainuka hivi na ngumi. Hamna kuinuka hivi. Nataka lazima uinuke kama push up. Mtume kakataza. Sasa ule ni msiinuke kama anavyoinuka ngamia. Msiinuke kama anavyoinuka ngamia. Ndio uinukaji ule wa magumi. Umenielewa? Haya. Hadithi inayofuata wa ani Nu'mani, kwa sababu alif na nuni Ingekuwa alif na lam, ingekuwa alif na lam hakuna, tuseme wa ani Nu'mana ibn Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tusawwunna sufufakum, mtazilinganisha safu zenu. Yani maana yake hapa zilinganisheni safu zenu. Sawa, zinyosheni safu zenu. Sawa. La tusawwunna sufufakum, jamanini, zinyosheni na zilinganisheni safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mungu atazitofautisha nyuso zenu na nyoyo zenu. Tumeelewana? Kile kitendo cha kutoswali katika safu vizuri inapelekea na nyinyi kutofautiana nyoyo zenu. Na ni kitu kibaya eh? Haya. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika mapokezi ya Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana alikuwa yusawi sufufana, anazilinganisha sawa safu zetu, hata kaannama yusawi biha alqidaha, hata kana kwamba analinganisha kwazo Mishale, yani kama ulivyonyooka mshale, anataka kama ulivyonyooka mshale na swafu zetu zinyooke kama vile, ndio hata kaannama yusawi biha alqidaha, kana kwamba ananyoosha mshale. Hata raa kad aqalna anhu, mpaka tuone tumefahamu anachotaka katika kunyoosha swafu. Sawa. Thumma kharaja yauman, kisha akatoka siku moja, faqama, akasimama, hatta kada yukabiru, mpaka alipokaribia kupiga takbiratul ihram. Faraa rajulan badiyan sadruhu minas safi, akamwona mtu mmoja kimetoka mbele kifua chake kwenye swafu. Yani ana kitumbo hivi na kifua kimetoka. Akamuona. Faqala, akasema Mtume kwa hasira, ibadallah, enyi waja wa Mungu nye, la tusawunna sufufakum, nyosheni hizo kwa lazima swafu zenu, au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, au Mungu atazitofautisha nyuso zenu na mioyo yenu.
Tayeb.
Maana anamaanisha wewe tumbo hilo rudisha nyuma.
Tayeb.
Mihrabu Wa misi wanaita qirshi ya abal qirsh. Tunakwenda? Wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu saffa min nahiyatin ila nahiyatin, anaingilia kati swafu upande mpaka upande mwingine. Yamsahu sudurana, anavigusa vifua vyetu, wa manakibana, na mabega yetu, wayaqulu, huku akisema, la takhtalifu fatakhtalifa, ndio qulubukum, msi tofautiane, zitatofautiana nyoyo zenu. Hii alikuwa anafanya swafu zote, yani Mtume ananyoosha swafu ya kwanza, afu anapenya sha, anakuja swafu ya pili, swafu ya tatu, mpaka swafu zilizokuwepo pale, moja baada ya nyingine anaipitia, anakagua kama vile rais akikagua nini, sio anaishia kule kule mbele tu, sau stau huku kashaelekea huku, angalia huko nyuma midole ya nani imetoka. Alikuwa anatoka, unaona, yatakhallal, anainyosha ya kwanza mwenyewe mpaka kule, kisha anapenya, anakuja ya pili, huku maneno yake haya, akikuona unaona, rudi nyuma kidogo, alafu mabega hivi anakulinganisha sawa mpaka zote. Mswalini Mtume Muhammad na maneno yake haya hapa haya. Tumeelewana? Haya. Wakana yakulu, na akawa akisema, inna Allaha malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala sufufi alawwali, wanazirehemu swafu za mwanzo.
Tayeb.
Nilimsikia mtu mmoja bwana anafasiri hadithi, hakika Mungu na malaika wake na wao wanaswali swafu ya mbele. Wana malaika wanawaombea rehma, Mwenyezi Mungu anawarehemu. Ndio hiyo yusalluna. Sawa? Jamani, imeeleweka vizuri? Sio tena unaenda kufyatua huko. Siku moja nilienda mkoa mmoja siutaji, nimemkuta mtu anatoa mawaidha alafu ushahidi la miatul afali. Qala Allah Ta'ala habbat wa dharrat aja karra hamma bihi wa amma zamma. Mimi nimekaa naangalia sasa leo tutamkoma huyu. Umeona pale ndio lilipo sasa, pale ndio linanipiga usoni. Sawazisha kile kitambara kile. Kiende juu kabisa kifurufuru upande wa huko. Nishafika hapo tena nachoka. Juu jamaa, mtu mrefu wewe banda nenda pale kafanya kazi. Mtu wenyewe unamuona toleo la mwisho huyu mfupi.
Ana mtihani kidogo.
Sawa? Hapa basi kushughulisha. Hapo panaponipiga usoni hapo ndo kwenye matatizo. Fungua huko. Pale kesho pale. Tenda hivi bwana nawe basi akili yako kama kule kule ndo kwenye matatizo kule. Huko. Hapo pia sipo yake. Sogeza tena sasa. Pandisha juu, sogeza. Au mumbebe. Hapo fungua hapo, hapo fungua Hasani, fungua, fungua hapo. Hujanielewa? Hapo fungua.
Huko peleka kule zaidi. Anakuja mtu na miraba 100. Nenda huko. Kushoto kwako Hasani. Hapo pia sio. Sipo hapo Sheikh. Funga huko. Apandisha juu zaidi. Umeona hapo? Pandisha juu. Hasani kwa mimi nilikuwa nakuwa na mrefu hapo. Lakini akiwa kule Taifa akiwasaidia Yanga anakuwa mrefu.
Mrefu kuliko wachezaji wote.
Kesho umeelewa ipatikane cha hapa na kule. Sababu pale inanipiga usoni. Bado hiyo. Haya, tunaendelea. Sasa? Zipi hizo? Za hivi. Hapo sasa. Hii si washughulisha. Hii hapa mimi ndio. Unaona sani?
No.
Safi. Wapi?
Baba ya kumi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.